Nashukuru kwa nafasi.
Mheshimiwa Semesi, dakika 5.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi niweze kuchangia katika wizara hii muhimu sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nitajikita katika sekta ya misitu kwa sababu sekta hii ni muhimu sana kwa uhai wetu na kwa uhai wa nchi yetu kwa masuala ya kijamii pamoja na kiuchumi. Mheshimiwa Naibu Spika, hali yetu kuhusu suala la misitu iko bado tete sana kwa sababu zaidi ya 90% ya nchini kwetu tunategemea bidhaa zinazotokana na misitu hususan kwa shughuli za nishati, aidha kwa kutumia kuni au shughuli za mikaa. Vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, tuna suala zima la sheria ambazo zinaangalia sekta hii kwa ujumla ambazo zinajikanganya kwenye inavyoshughulikia misitu yetu. Tuna sheria mbalimbali, mfano the Local Government Finance Act na Mining Act. Nafikiri mwaka jana tulifanya marekebisho katika Mining Act na Finance Act kwenye masuala ya uvunaji wa chumvi katika maeneo hususan ya mwambao. Sasa kule maeneo ya mwambao tuna misitu mahususi sana, misitu ya mikoko. Sasa baada ya kufuta taratibu ambazo zinashughulikiana na mazingira, watumiaji au mining katika maeneo haya yamekuwa yakubwa sana na mikoko hii imekuwa ikikatwa kwa kasi sana. Na misitu hii ni muhimu sana katika kutunzaji wa mazingira na inasaidia kutushield na zile dhoruba za baharini. Sasa tunapozidi kuikata hii miti, Mheshimiwa Naibu Spika, tunazidi kujiweka katika mazingira hatarishi pale tunapopata dhoruba kama wenzetu wa Mozambiki. Hii kimbunga kilichopita ambacho Mheshimiwa Naibu Spika kwa bahati nzuri hakikutupata, ilhali ingetupata basi madhara yake yangekuwa makubwa sana. Vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, sheria yetu ya mipango miji ya 1982 inakataza shughuli za kilimo na upandaji kwa miti kwa ujumla wake katika maeneo ya miji. Sasa nafikiri sheria hii iangaliwe kwa upya kwa sababu unapokuwa na miti au misitu, tunasema maeneo ya miji tunasema ni mapori, lazima yaondolewe. Lazima tuliangalie hili kwa ukubwa wake na mapana yake na effect ambazo zinaweza zikajitokeza. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nigusie suala la biashara la soko la mbao nchini. Biashara hii ni inaweza ikatuinua kiuchumi. Tunaongelea mabilioni ya dola za Kimarekani katika biashara hii, lakini biashara hii kwa sasa hivi imekuwa kama biashara haramu ambapo tunavuna sana kuliko kuangalia uvunaji endelevu na jinsi soko hili linavyotakiwa kufanya kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swala la biashara la soko la mbao nchini liangaliwe na pia tuweze kuviendeleza viwanda vyetu vya ndani vya kutumia mbao, liweze kutumia mbao yenyewe kama mbao, hata zile by product nazo ziweze kuzalisha na kuleta manufaa kiuchumi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nigusie suala la TFS. TFS sasa hivi ni kama agency. Naomba kutilia mkazo kwamba sasa igeuke kuwa regulatory authority. Najua mchakato unaendelea, basi naomba ufanye kwa haraka ili TFS iweze kusimamia masuala yote ya mazingira na miti maeneo ya mijini, vijijini, halmashauri wawe na authority ya kuweza kuregulate na sio kuingilia sheria na sera mbalimbali ambazo zinawakwaza wao sasa hivi kutekeleza majukumu yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, Naibu Spika, kwa kuangalia umuhimu wa misitu nchini na nchi zinazotuzunguka, Tanzania imeingia maridhiano na makubaliano mbalimbali ya kimataifa. Basi ninaomba Tanzania sasa ijikite na iwe reflected kwenye budget na watupe update. Kwa mfano, hapa hapa nchini tumeingia mkataba wa Zanzibar Declaration, status iko wapi hususan katika soko la mbao, biashara ya mbao, African Forest Landscape Restoration, Bonn Challenge na UNCCD. Sasa Tanzania imesimama vipi ili kuweza kuboresha hali ya misitu yetu nchini? Tunaomba Mheshimiwa Waziri anapohitimisha basi atupe status yetu ikoje au kuna vikwazo gani ili bunge hili liweze kusaidia kuweka mambo vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia naomba nigusie status ya Community Based Forest Management. Najua kuna policy mahali sijui imeishia wapi. Sasa uharibifu mkubwa wa mazingira haya ya misitu yanatokea katika vijiji vyetu. Vijiji tumevipa mamlaka. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba serikali husika, wizara husika iangalie masuala ya vijiji vinasimamiaje misitu ili viwe endelevu. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.